Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, wimbo wa Harmonize umepasua anga. Wimbo wa Harmonize umeandika historia nyingine tena, tokea umeachiwa mpaka leo hii mashabiki hawakomi kutazama. Unaambiwa Harmonize tayari ameshatua kwenye trending tab za Tanzania, lakini pia comment haziongeleki, likes ndo usiseme, dislike zikiwa ni chache sana. Niko tayari kukujuza mambo yote makubwa ambayo yamejitokeza mara baada ya Harmonize kuweza kuiachia MANG'DAKIWE official music video na wasanii kutokea Afrika Kusini ndani ya KONDEGANG. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhakikisha kwamba umekuja hapa HBTV, make sure umesubscribe, lakini pia make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupe rekodi ambazo zimetengenezwa na Harmonize chini ya masaa 24 kwenye video ya MANG'DAKIWE.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION, niko na mrembo wangu hapa Feti ambaye ameitazama fika vizuri, ameitazama kwa ukubwa zaidi. Nahitaji kwanza, kabla sijakupa hii rekodi, nimsikie hii video ameichukuliaje?
Vipi, kwani kumenunuliwa views tena au?
Hapana, views. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize ananunua views, of course wanazungumza mambo mengi, tuachane na hayo, lakini all in all ni kwamba views kwa upande wa hii video, mbona kama naona ni mvua.
Mhm. Mm. Mvua.
Ni vingi, watu ni wengi.
Mm? Hatari.
Yeah, yani views ni vingi, sio views ni wengi tena.
Au ndo ile unakuta una 1,199,000 kiwa kimoja tu ndio chako.
Kama alivyoongea hakika Ruben.
Hakika Ruben, yeah.
Bwana, ni hatari sana. Sasa kwa Harmonize mwana HAS BILLION, tokea video imetoka, cha kwanza kabisa ambacho nahitaji mkifahamu ni kwamba mapokezi yalikuwa ni makubwa.
Mhm.
Nadhani pia uliona.
Of course.
Ndani ya risali moja alikuwa tayari ameshatimiza watu zaidi ya 80,000, na moja kati ya ishara kwamba video ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na mashabiki wametazama kwa pale ambapo walitazama, japo rekodi ya kutimiza labda views 50,000, 70,000 imeshazoeleka na amekuwa akiandika pia.
Yeah. Mm. Mhm. Mm. Mm. Yeah, kawaida sana.
Na kwenye hili pia tumeona ametimiza hao views, ni ishara kwamba bado anapendwa mbali na changamoto zote.
Kabisa.
Lakini pia Harmonize amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakionyesha ubunifu wa hali ya juu. First of all, kwenye hii video mwana HAS BILLION ambaye ameitazama vizuri, najua atakuwa anatambua video yote full imeshutiwa KONDEGANG HQ.
Mm.
Unapafahamu vizuri.
Yeah, napajua vizuri. Na kitu kingine Bili umeweza kuzungumzia hapo kwenye swala la watu walivyopokea huo wimbo, I mean hiyo video.
Yeah.
Ukumbuke sasa hivi ni kama kila unapopita watu ni design kama unasikiza sana amapiano.
Yeah.
Yaani imekuwa kama ime take over.
Amapiano imekuwa ni nyimbo ambazo zinasikilizwa sana kabisa.
Yeah. Mhm.
Lakini pia imekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo naona upepo wa wasanii wote sasa hivi umehamia huku.
Oh, yeah.
Ule upepo wa kisulisuli uwalete kwenye amapiano umehamia huku.
Mhm. Na umewapeleka kweli.
Umehamia huku. Nakumbuka pia nimetazama nadhani list ya wasanii maarufu karibia wote Tanzania wameingia kwenye amapiano, ambao hawajaingia ni wachache.
Mm. Mm.
Ukisema unataja masuperstar 10 ambao unafahamu Tanzania, basi kwenye hiyo list ya watu 10 utakuta karibia nusu ya hao masuperstar wote wameshawahi kuimba amapiano.
Mhm. Wamefanya amapiano.
Na ni ishara moja wapo ambayo inaonyesha kwamba pia ni nyimbo ambazo zinapendwa.
Yeah.
Nadhani pia umesikiliza kutoka sehemu kadhaa.
Yes.
Watu wana praise sana mapiano.
Ni kama msimu, sijui ni msimu. Unajua kila kitu ni kama kitu ambacho kina trend sasa hivi.
Kinakuja kwa wakati fulani.
Yeah.
Nakumbuka wanazitaga trending.
Mm.
Ukiingia kwenye Instagram page yetu ya HAS_BILLION, HB_HASBillion, utakuta exclusive nyingi ambazo tumeziimba, ambazo wameziimba na ambazo tumeziposti pia zinazungumzia pia amapiano.
Oh yeah. Mm. Ndio. Oh yeah.
Nakumbuka hakika Ruben alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa sasa hivi, kiki na vitu vingine.
Mm.
Akasema watu wanapenda sana kiki kuliko nyimbo zenyewe, na miongoni mwa kiki ambazo wanaziangalia pia ni vile ambavyo vina trend then wanafanya.
Oh yeah. Ndio.
Tumeona Harmonize ameimba Amapiano MANGDAKIWE remix, mapokezi yamekuwa ni hivyo, lakini pia na wasanii wengine ameimba pia Amapiano.
Yes. Mhm.
Nakumbuka Mama Amina, ile pia ni Amapiano toka kwa Marioo.
Mm.
Lakini pia tumeona kwa upande wa Baba Levo ameimba pia Amapiano ambao pia imefanya vizuri, lakini pia kwa Diamond Platnumz, Alikiba ndo sijasikia Amapiano bado.
Mm. Bado bado. Tupo njiani.
Yeah, bado kwa upande wake, lakini pia kabisa huenda labda airport anakaribia kutua.
Yupo njiani. Eh. Eh.
Anything can happen from this time around.
Haya.
Sasa kwenye video ya Harmonize, miongoni mwa vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi, shuti yote ndani ya mjengo mmoja.
Mm. Lakini pia amedirect nani?
Amedirect Aris.
Aris yuko vizuri.
Nadhani ni miongoni mwa madirector ambao wanakuja vizuri zaidi, kwa sababu ndani ya jengo moja kutengeneza kitu kama kile ni creativity pia.
Kutengeneza kitu kama kile basi of course, yani yuko vizuri. Ameweza kucheza na vitu pale.
Yeah, lakini pia naweza nikasema kwamba pia Harmonize amecheza vizuri na budget, kwa sababu tunajua mtu akitoka hapa kwenda Arusha kushoot na kwenda na crew ya watu kama wale, kuna hotel, usafiri, mavazi, chakula, yes, lakini pia ulinzi na vitu vingine.
Mm. Kabisa. Na vingine chakula, nini, malazi hivyo. Lakini
Hivyo vyote amevifutilia mbali.
na pia Bili, usingesema kama imeshutiwa KONDEGANG, sidhani kama kuna watu wangejua kwamba imeshutiwa KONDEGANG.
Ya, kuna baadhi ya watu hawafahamu kabisa, najua.
Yeah.
Lakini pia kwa wale ambao walishakuona sana, wanatembelea sana HBTV, wameshatazama video nyingi ambazo tumezi present kwao kutokea KONDEGANG, ni rahisi kwa upande wao kutambua hilo kwamba ilikuwa ni KONDEGANG, yeah.
Oh, yeah. Kutambua of course.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda sana sana sana, Harmonize anapenda sana kutumia mbwa wa kizungu.
Kwani kuna Wakichina na Wakihindi?
Kuna wale wengine ambao tumewatumia kuwinda sana Tanzania, lakini pia Kenya, Uganda, najua mnatumia sana mbwa wenu wale ambao mmekuwa nao, wanakuwaga ni kama mbwa wa kiasili asili, sio wale wa kupiga kilo mbili za nyama, wakati mimi mwenyewe kilo mbili sipigi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hawa ambao amewatumia, tumeona pia aliwahi kuwatumia kwenye video ambayo ameishoot last time, ambayo alikuwa ameishoot Zanzibar.
Eh? Mm.
Tuliona mbwa alikuwa ameshikiliwa pale na bodyguard wake Mudi Mnyama, moja kati ya mabodyguard ambao wanawatumia sana.
Okay. Alafu speaking of kutumia mbwa Bili, kuna kitu ambacho mwanzo nadhani Hanscana alisema ukiona labda Harmonize yuko kifua wazi kwenye video ni ameishiwa nguo, lakini naona kama imekuwa ikiendelea hii hali ni kwamba seriously au ndo ameamua kuchukua kama like hii ndo style yangu.
Yeah, kukaa nani? Nadhani wanamshauri madirector na watu wake wa karibu, ama hata yeye mwenyewe huenda anapenda.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiona mtu anafanya kitu mara kadhaa, basi inakuwa ni sehemu ya maisha yake.
Maana hakuna video ambayo ameitoa hajakaa kifua wazi.
Mara nyingi anaonekana hivyo.
Mara nyingi anaonekana, na hata hii yenyewe mimi jina hilo ni gumu sana kulitamka la movie yetu hii.
Ndio. MANGDAKIWE.
Ehe.
Lakini pia hata ukienda kwake, kwa wale ambao tumefika mara kadhaa, kifua wazi kukaa ni kawaida.
Mhm. Oh yeah.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanasemaga labda wanaokaa kifua wazi ni wale ambao ni akina sisi tumejazia six packs sana.
Ah, wacha.
Lakini kwa Harmonize iko hivyo, yeye anakaa no matter what.
Mm. Mm.
Mwana HAS_BILLION, ni kama umepata nafasi ya kuweza kuitazama hiyo video, tuambie kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho wewe umekipenda. Lakini video this time around iko trending nafasi ya 7 for the music, lakini pia ina views zaidi ya 300,000, lakini pia ni miongoni mwa video ambazo zina likes zaidi ya 10,000 na ina comment zaidi ya 4,000. Ni ishara njema kabisa ambayo inaonyesha kwamba video imepokelewa kwa kiasi kikubwa.
Oh yeah.
Bana HAS_BILLION, ni kazi yetu ni hiyo. Tutaendelea kukujuza mambo mengine makubwa zaidi ambayo yatakuwa yanaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.